Allahi wabarakatuh. Karibuni wafuatiliaji wetu wa kipindi hiki cha darasa ya TAALIIMUL MUTAALLIM hapa Parungu Online 2, ambapo leo tupo ukurasa wa 57 na tunaendelea na darasa ya fima yajlibu arrizqa. Katika faslu hii ambayo tumeianza jana, leo tunaondokea waqala akharu, na amsema mtu mwingine, kumil laila ya hadha la'allaka turshadu ila kam tanamu laila wal umru yanfadu, simama usiku wewe huyu, wenda ukaongozwa. Ila kam tanamu laila, mpaka lini? Maanaka mpaka mara ngapi utalala usiku? Wal umru yanfadu, na umri unakwisha. Kwa hiyo kulala ovyo kama ambavyo tuliambiwa ni katika mambo ambayo yanasababisha uzito na kukosekana katika riziki. Wanaumu uriana, na kulala uchi ni katika mambo yanaweza kuzuia upatikanaji wa riziki. Kulala uchi, yaani kuna mtu kwamba anajiona yuko nyumbani kwake, chumbani kwake, yuko peke yake, kukawa na kisingizio kwamba labda ni wakati wa joto. Kwa hiyo hata ile kusema apate kama ni mwanamume bukta hivi avae japo kibukta, si kuna joto, akafunga madirisha yake akajiangusha kama anavyolala mbuzi au ng'ombe. Ni katika mambo ambayo yanapunguza riski. Sawa eh? Walbaulu uriana, na kukojoa uchi pia hivyo, ataka kukojoa umevua nguo zote, sawa. Wal aklu junuba, na kula aliyakuwa ni mwenye janaba. Umejimai au umepata jambo lolote la kusababishia upate janaba, ukifika wakati wa kula tunaambiwa ni makuruhu kula ukiwa na janaba. Kwa hiyo kumbe, pamoja na umakuruhu wake, miongoni mwa mambo yaliyosababisha huo makuruhu ni hilo, ukila ukiwa ni mwenye janaba. Kwa hiyo kama ulilipata usiku, umeamka asubuhi, oga, swali, kunywa chai. So umeamka nalo, umeshinda nalo mpaka asubuhi, watu chai hukunywa nini, kuoga hujaoga mpaka chai imeiva, unakunywa chai ili hali bado una janaba na mambo mengine, haitofaa. Wal aklu muttakian ala jambi, na kula hali ya kutegemea juu ya ubavu. Mtu mwingine anakula amejiegemeza hivi au hivi au nini, kaa kawaida hivi, kula ondoka, sawa eh? Watahawunu bisuqatati lmaida, na kupuuza matonge yanayoanguka. Suqatatul maida ni matonge. Aidhuru, kuna vyakula vingine havina matonge, lakini aghlabu chakula kina matonge, ugali wa mwogo, ugali wa mahindi, ubwabwa. Kwa hiyo kama unakula hivi ni muogo, labda ndizi, umemega na kula kipande kikaanguka chini, ukikipuuzia kile ni katika mambo yanayosababisha uzito katika riziki. Kwa hiyo basi ni vyema tukawa na utaratibu wa kula mahali pasafi. Ndio maana tunatengeneza daskan, nachukua waraka maalum ule kwa ajili ya kula, unatandikwa sehemu ya kulia chakula. Kwa hiyo ina maana hata chakula kikianguka kimeangukia sehemu ambayo unaiamini, unaokota unakula, sawa eh? Au kama ni meza yako mwenyewe unaiamini. Lakini tabia ya kuwa unakula kipande cha samaki kikuponyoka kimeanguka ndo mbasi, tonge la ugali limekuponyoka ndo mbasi, je nini? Ni katika mambo yanatia uzito kwenye riziki yako eh? Wa harku kishri albasali wa thum, na kuchoma ganda la kitunguu wa thum na thum. Basal ni kitunguu, tunakiita kitunguu maji, vitunguu vya kawaida hivi eh. Thum ni vile vinavyoitwa vitunguu saumu vya kupikia pilau eh. Na ama ukikutana na wale wanawake wenyewe mahodari wa kupika, vinatiwa kwenye samaki wa kukaanga vinatiwa kitunguu.
Vile viungo vile ni mpishi. Ukipata mpishi wa sasa, kiungo chaweza kikatiwa mahali popote na kikakaa sawa. Hata kwenye chai waweza kutiliwa kitunguu ukanywa na ukaona mambo yamenoga. Lakini bado kwanza wakati wenu subirini kwanza, mkifika mtakuja kuyaona hayo. Wakansul baiti bilmindili, na kufagia nyumba kwa kitambara. Kufagia nyumba kwa kitambara. Masala ya kudeki ni mengine, lakini kitambara unajishuka lako wewe ndio unalofagilia mchanga kama huu ndani mote humo, mambo sio mazuri. Wakansul baiti fil laili, na kufagia nyumba usiku. Kufagia nyumba usiku pia ni katika mambo hayana matokeo mazuri eh. Watarkul kumamati fil baiti, na kuacha mataka nyumbani. Wafagia wafika pale kipembeni, umeyakusanya pap, basi umemaliza kazi mwenyewe. Na huko mwenye vyumba vyenu pia inawezekana kuna mambo hayo, mtapita huko si mtaangalia. Uchafu ni kila kitu ambacho hakiko mahali pake. Kule kwa tunaita ngoma, sije mkawa na nyinyi mnaweka ngoma huko, au mnahitaje? Unajua ngoma? Sufuria ambayo umepikia jana au bahati mbaya umepika juzi, alafu jana kukatokea oda, kwa hiyo ina maana jana mchana hamkupika, ile sufuria ikawa iko vile vile mpaka leo, siku mbili au tatu, imepikiwa ugali, imefunikwa tu hapo juu, inaitwa ngoma. Ikumwagikia maji yake utasema eh. Kwa hiyo sio sahihi, sawa eh? Kwa hiyo jaribuni kufanya wenyewe ukaguzi humo vyumbani mwenu kabla hatujaanza kukagua, sawa. Walmashi kudama almashaikhi, na kutembea mbele ya mashehe. Ukiwa unatembea na mashehe usipende kukaa mbele, ila kama tulivyosema kuna mazingira yakiwa yanalazimisha ukae mbele, utakaa mbele. Wanidau labawaini bismihima, na kuwaita wazazi wawili kwa majina yao. Kuna watu wana utamaduni wa kuwaita wazazi kwa majina yao kabisa, tena sio hata kumuita mzee, anamuita kwa jina kabisa. Akisalimiana na mwenzie pia anamwambia vipi, musahali ya jambo huko, baba yake mzazi huyo, anamuulizia baba mzazi wakati huo. Ah, jambo bana, ana neno bana, jana alikuwa na mama tulimpeleka hospitali. Ah, sawa bana, mwambie mimi nitakuja mwisho wa mwezi. Lakini ni baba yake huyo na akashamkata jina. Wakikaa kama hivi barazani, wanazungumza zungumza mambo, anataka kumuita, asemi baba wala asemi mzee, anamtaja jina kabisa, msali. Na wenyewe kwa sababu ni mazingira wamezoeshana, mzazi anaitikia wala ana wasiwasi eh. Sasa haifai. Walkhilalu bikulli hashaba, na kuwatulia meno, yani kuchokoa meno. Kama umekula kitu kama kwenye meno unataka kukitoa, sasa mjiti wote waokota tu, kama ni mjiti wa jani kitu gani, haifai eh. Wa ghaslu liyadi bitwini, na kuosha mkono kwa udongo wa turabi na mchanga. Kama unachukua sijui umefanya jambo gani, basi ukachukua mchanga tu basi unaondoka mchanga huu, umeona eh? Ile habari ya kwamba una najisi ya mbwa na nguruwe waosha mara sita mara saba pamoja na mchanga, au habari ya kwamba kuna kitu umekishika sio kizuri, kila unavyoosha inabidi upate na mchanga, ni habari nyingine. Lakini wewe unachukua mchanga ndio kama ndo nao labda nataka kuondoa harufu mbaya, umechukua tu mchanga ndo basi, labda sasa kufanya kijibia uchukua mchanga ndo, hapana. Waljulusu ala al-ataba, na kukaa kizingitini. Zamani haya tulikuwa tukiambiwa tunafikiria labda ni mambo ya kimila eh? Lakini sio jambo zuri eh? Hata kwenye vitabu limeelezwa kukaa kizingitini sio jambo zuri. Walitikau ala ahadi misra'i albabi, na kutegemea juu ya moja ya fremu mbili za mlango, ima ukaegemea ukuta ule au hapa kwenye mlango eh.
Sio vizuri pia kukaa ni hapo chini au kusimama kwenye fremu hizo za mlango. Watawadhu fil barazi, sawa eh? Na kutawadha bafwe au chooni. Fil barazi ni chooni, kutawadha chooni eh? Wa khiyatatu thawbi ala badani, na kushona nguo juu ya kiwiliwili chake, nguo iko kwenye mwili ukawa unaishona eh? Watajififu liwajhi bithaubi, na kukausha uso kwa nguo. Umeoga au umetia udhu ukachukua kitambara ukakifuta maji, ni mambo naondoa baraka. Umeelewa vizuri eh? Watarku baiti la ankabuti fil baiti, na kuacha nyumba ya buibui ya aitwaje buibui nyumbani. Kama ndani ya nyumba buibui amejenga kama pale, muondoe. Na kwamba alimnusuru mtume yule, sijui vitu gani. Sawa eh? Nyumba ya buibui haikai nyumbani kwa mtu, kwa hiyo ukiona itoe eh? Watahawunu bisalati, na kupuuza swala. Hayo yote ukijilinda nayo, uhakikishe unaswali kwa wakati swala zote. Basi wa alaikum salam. Sawa. Wa isra'u alkhuruji min almasjidi baada salati alfajiri, na kufanya haraka kutoka msikitini baada ya swala alfajiri. Swali tu tayari mbio, ubakie pale. Ndio maana unakuta kuna uradi kama vile mwingine anaswali mwagula alafu kwenye uradi aendi eh. Walibtikaru bidhahabi ila suki, na kuroka kwenda sokoni. Kama kuna soko ikawa waroka. So kuroka ni ile alfajiri, kama lile soko lina muda wake maalumu. Aghlabu soko la hapa lafunguliwa saa 4, wewe saa 2 tayari. Soko lafunguliwa saa 8, ikifika saa 3 za asubuhi ushafika. Pia kwaitwa kuroka eh. Kwa ni kule kuwahi tofauti na ule muda wake wa kawaida eh. Sawa eh? Kuenda mahala panapokusudiwa, lakini kwenye muda ambao sio ule muda wake maalum, muda umewahi mno. Sawa eh? Inaingia pia katika kuroka. Sawa eh? Walibtau fi rujui minhu, na kuchelewa kurudi. Uone soko la fungwa saa 10, wewe mpaka saa 12 bado wababia babia, aweza akatokea mteja mpaka saa 2 eh. Basi shabu tuishie hapa kwanza, maana naona mambo yanazidi kupamba moto. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.